Moja kati ya laana mbaya zaidi ambazo mtu anaweza akajifanyia mwenyewe ni ile ya kujinenea mabaya. Sasa unaambiwa kuna baadhi ya watu ambao wanafahamu nguvu ya maneno haya, yani ya kujisemea vibaya mwenyewe, hivyo wanakutafutia sababu ya kusema. Kwa mfano, mtu anaweza akadhamiria kabisa akuue, na hii tekniki nakwambia, watu wa imani hizo anaweza kabisa akadhamiria akuue, lakini anahakikisha wewe ndio unajisemea maneno hayo bila kujijua. Sasa tekniki ambayo anatumia, unakuta anakupigia simu, alafu anakuuliza, bwana, kesho utakuwepo? Akiwa anamaanisha labda upo nyumbani au utakuwepo sehemu fulani, lakini kauli yako ndio itakayofungamanisha na laana zake au na uchawi wake ambao akakutengenezea. Sasa je, kesho utakuwepo? Utakaposema sitakuwepo, yeye anaunganisha na vitu vyake ambavyo vinahakikisha kuwa wewe hautakuwepo kesho. Kwa hiyo ni vyema basi mtu anapokuuliza kesho utakuwepo, wewe hakikisha unasema nitakuwepo, au Mungu akijalia kesho naweza nikawepo. Hakikisha unasema hivyo hata kama haujaelewa kauli yake, au bora kabisa utume kwa message, lakini sio kutamka mwenyewe maneno haya hatari kabisa kwamba sitakuwepo.